Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu tumekuwa ni wenye kukutana tena katika kile kipindi chetu pendwa. Mashaallah, alhamdulillah. Kipindi hiki ni kipindi cha dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho, na kimekuwa ni pendwa zaidi kwa sababu ndani yake tumepata kujifunza, tumepata ule ukumbusho, tumepata kuzinduka kwa baadhi ya mambo mawili matatu ambayo kwayo huenda baadhi yetu tulikuwa tumesahau, mengine tulikuwa hatuyafahamu, tumekuwa ni wenye kuyafahamu, na mengine tumekuwa ni wenye kuzinduliwa. Kwa hiyo hivyo, cha msingi ndugu zanguni, katika haya mambo ambayo tunafahamishana, tunazinduana, tunakumbushana, cha msingi ni kuingia katika utendaji, ndio faida itapatikana kwa wingi kwetu sisi wazungumzaji na kwenu nyinyi watazamaji na wafuatiliaji wa hivi vipindi vyetu pendwa vya dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Katika madarasa yaliyotangulia tulizungumza sana masala ya riziki pamoja na masala ya uchumi pamoja na masala ya biashara pamoja na masala ya pesa. Sasa leo tunamalizia kile kipindi cha kuhusu sura za pesa, zile sura ambazo zinakuwa nne nne. Upande section A tumemaliza, tukaja B, sasa hivi tunamalizia na C kwa sababu ziko nyingi, lakini kwa upande wangu nimeweka mafungu matatu, umeona? Na kwa hayo mashaallah, jarabu sana hayo mafungu. Kwa utaangalia utumie fungu A au tumie fungu B au tumie fungu C, ni wepesi wako. Umeona? Utaangalia ipi ambayo kwako ni munasab, ni muafak na ni nyepesi sana kwako kuitumia, basi utakuwa ni wenye kuitumia. Na leo sana takujuza kuhusu hii fungu C, ambayo yenyewe fungu C na dua yake pia, ambapo ukishamaliza kusoma hizo sura unasoma na dua yake. Sura yenyewe, sura ya kwanza kabisa ni sura ya pesa, ambayo ni maarufu sana. Ukimwambia mtu yote sura ya pesa kuhusu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, anakuambia ni sura fulani, yani sura Waqia ndio sura ya pesa hiyo, piga huwa garagaza. Umeona? Sura ya kwanza ni sura Waqia, sura ya pili ni sura Muzammil. Umeona? Alafu sura ya tatu ni sura Laili. Mashaallah, na yenyewe sura ya pesa pia. Alafu sura ya nne ni surati Inshiraha. Kwa hiyo hizo ni sura nne. Sura ya kwanza surati Waqia, ya pili Muzammil, ya tatu Laili, ya nne Inshiraha. Sasa ukishamaliza kusoma kuna dua yake ambayo inasema ya razika sailin, ya muti almasulin, ya waliya almu'minin, ya ghiyatha almustaghithin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Umeona? Kwa hiyo hiyo dua unaweza kuisoma mara tatu. Inafaa. Hizi sura zenyewe unasoma mara moja moja inatosha. Au ukizidisha inakuwa bora zaidi. Lakini hata ukisoma mara moja moja inafaa, haina shaka. Umeona? Na muda mzuri wa kusoma ni asubuhi na jioni. Ndio muda mzuri sana wa kusoma, bi maana baada ya swala alfajir na baada ya swala ya alasiri. Na kama utasoma baada ya swala Ya ishai pia itakuwa bora zaidi, wenyewe wanaita ubora mno, ni muda huo. Umeona? Kwa hiyo utatumia utaratibu huo, utakuwa unasoma asubuhi na jioni, na kama utaweza soma asubuhi, jioni na usiku kabla ya kulala, bi maana baada ya swala isha. Mashaallah, alhamdulillah. Na kwa wale ambao tatizo lao kubwa wametatizika na mambo ya Kiswahili, tunapozungumza mambo ya Kiswahili yanafahamika. Mtu yote kumwambia kuna mambo ya Kiswahili bwana yananisumbua au yananizingua, mtu anajua ni hasadi, ni uchawi, ni mashetani, ni mizimu, ni mikosi, nuksi na vifungo. Hayo ndio maarufu sana, yanafahamika kuwa ni mambo ya Kiswahili. Umeona? Ukienda Uswahilini hayo huyakosi. Piga uagaragaza. Umeona? Japo kuna baadhi ya maeneo yamejitenga tenga. Kwa mfano kuna maeneo mengine ukienda utakutana na mambo ya zongo. Ule uchawi wa zongo ule ndio maarufu. Sehemu nyingine ukienda utakutana na ule uchawi wa mwangeni, bi maana uchawi ule wa macho. Yaani mtu anaweka uchawi kwenye kucha alafu anakurushia hivi. Yaani kisha kurushia hivi, utatabika nayo macho, hatari kabisa. Kwa hiyo inatofautiana na baadhi ya maeneo, lakini hayo yote yanaitwa mambo ya Kiswahili. Kwa hiyo ukiona umetatizika nayo mambo, tumia mti mkuu, gome. Unachukua gome la mti mkuu, unaliponda ponda, unapata unga. Ukishapata unga, ujazo wa kijiko kile cha chai. Halafu pia chukua na ngaka kijiko kikubwa, changanya pamoja. Ukishachanganya pamoja, unatumia kukoga. Yaani unachukua maziwa glasi moja au glasi mbili, maji lita 10 au lita 20 ya vuguvugu, alafu na chumvi ya mawe kiganja kimoja. Alafu na hizo dawa mbili unaziweka ndani yake. Tia manuizi, koga kwa ajili ya kuondosha hasadi, nuksi, mikosi, mashetani, mabalaa mbalimbali. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yote yanatoka. Kuna wengine wanakuwa hawafahamu kwamba mti mkuu ni upi. Mti mkuu ni huu hapa. Huu ndio mti mkuu. Umeona, kwa wale ambao hawafahamu, huu ndio mti mkuu. Na huu mti mkuu kwa Tanzania yetu unapatikana sehemu mbili tu. Usisikilize uongo wa watu ambao tuliwafundisha mti mkuu, pia tukawafundisha pale unapopatikana, lakini cha ajabu wakasema wamefundishwa na maiti Malagarasi, na wakatunga stori ya uongo, kusijua walitapikiwa kwenye gari. Vyote ni uongo, mambo ya kijinga kabisa yaliyopitiliza. Halafu kitu kingine, baada ya kuwa tumewafundisha mti mkuu unapatikana mkoa wa Kigoma na Pemba, wao wakabadilisha, wakaanza kuwadanganya watu na kuwaongopea kwamba unapatikana Iringa. Mti mkuu sio mlingoti, mti mkuu sio mkaratusi kwamba upatikane Iringa. Mti mkuu unapatikana sehemu mbili Tanzania, mkoa wa Kigoma pamoja na Pemba. Ukisikia mtu anakuambia na anasisitiza kwamba mti mkuu unapatikana Iringa, huyo ni muongo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na waongo. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema muumini hang'atwi katika shimo mara mbili. Yaani kwamba ili shimo lina nyoka halafu ung'atwe tena. Mtume amekataza. Ukishajua huyu ni muongo, jiepushe naye, kaa naye mbali. Umeona? Japo amechukua haki yetu ya kumfundisha akaihamisha kwa maiti. Kwa hiyo haki tutaikuta kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Hapo yani hapo hakuna shaka, lazima haki yetu tuikute kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile haki ya kumfundisha na akaibadilisha, kuitoa kwetu kuipeleka kwa maiti, na pia na haki ya kumfahamisha kuwa huu mti mkuu unapatikana mkoa wa Kigoma pamoja na Pemba. Hiyo haki ameibadilisha, ametia uongo kuwa mti mkuu unapatikana Iringa. Jamani, chukueni tahadhari, kuna maneno mengi ya kupambwa pambwa, umeona? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muumini hang'atwi katika shimo mara mbili. Kwa kama umeshang'atwa mara ya kwanza, usiendelee kung'atwa tena, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema haki inapodhihiri batili lazima ijitenge. Mwanzo watu walikuwa hawafahamu ukweli ulivyo, baada ya stori ya uongo kutungwa. Lakini sasa hivi nimekuja kutanabahisha na kuwajuza Kwamba ukweli ulivyo ni kwamba mimi ndio nimefundisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alikuja akaomba nimfundishe, na mimi sikuwa na khiari, sikuwa na khiana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka 2023, umeona, nikamfundisha. Baada ya kumfundisha, baada ya Ramadhani tu haki ile ikawa imebatilishwa, ikabadilishwa, bi maana watu wakaanza kuongopewa. Na mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni Kijichi. Umeona pale Kijichi mpakani mwa Kigamboni na Mbagala ndipo haki ilipobadilishwa na stori ya uongo ikatungwa pale kwamba hapa tuko polini na huu ndio mti mkuu, nimefundishwa sijui na Malagarasi alinitapikia kwenye gari. Huo ni uongo, ni uongo, ni uongo uliopitiliza. Kwa haki ya Mwenyezi Mungu mtukufu, mimi ndio nimemfundisha huu mti mkuu na nikamwelezea namna ya kuutumia na matibabu yake. Hivyo chukueni tahadhari, chukueni tahadhari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muumini hang'atwi katika shimo mara mbili. Umeona? Na pia Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema katika kitabu chake kitukufu, haki ikidhihiri, batili lazima ijitenge. Hiyo ni lazima, haina purukushani wala haina chenga chenga. Mwanzo huko mmedanganywa sana, lakini nimekuja kukutana baisheni, ule ni uongo. Umeona? Haki ya kumfundisha ni sisi tuliomfundisha, na pia pale tupomfundisha hawezi kuongeza zaidi katika maelezo, sana sana atawaumiza watu. Umeona? Na sisi tuliomfundisha ndio tunaendelea kuelezea mti mkuu matibabu yake. Takupa kidogo. Kwa mfano, kuna hii hali ya watu kuchukuliwa kimazingara. Watu wengine wanakuta wanaenda kuzika, wanasema wamezika mtu, kumbe wamezika ima mti au nani mgomba wa ndizi na kadhalika. Sasa ikitokea hali ya namna hiyo, unaona hapa hii sio hali ya kawaida. Mtu amelala pale labda kitandani, chukua gome la mti mkuu, ponda ponda, pata unga. Ukishapata unga, mtu ndio huyo hapa amelala. Ule unga uzungushie duara. Ukishazungushia hivi duara, halafu mwingine chukua, umeona, weka hivi, afu na hivi, maana alama ya kujumlisha. Alafu chukua mwingine kidogo, mwekee mapuani. Kama ni mambo ya kimazingara, huyo mtu tunaona anapiga chafya na anarudi katika hali yake ya kawaida. Baada ya hapo, mtachukua nani unga wa mti mkuu, mtamtilia katika maji, mtamkogesha, mwingine changana na mafuta, mtampaka, hiyo hali itakuwa imetoka. Na ukitaka sasa mtu yoyote asichukuliwe katika mazingira ya Kiswahili, ima ni mgonjwa au ni mtu wa kawaida, ni mzima, hata wewe mwenyewe huko uliko unahofia hapa kuna mchezo unaendelea, anaweza kuchukuliwa kwa mazingira ya Kiswahili. Cha msingi, chukua gome la mti mkuu, ponda ponda, pata unga walau kijiko kidogo cha chai. Chukua na ngaka kijiko kidogo cha chai. Chukua na mizizi ya mti wa mwembe, halafu chukua na mizizi ya mti wa mkuyu, halafu chukua na mizizi ya mgomba. Vitu vitano hivi vichanganye pamoja, chemsha. Ukishachemsha, chuja, tumia kunywa kiasi kidogo, walau nusu kikombe cha chai, halafu nyingine jipakalie mwili mzima. Ila ima mara moja tu inakutosha, au mara mbili inakutosha, au mara tatu inakutosha, au unaweza kufanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Vyovyote utakavyofanya ni mujarabu, ni titi for tat. Hutakaa uchukuliwe msukule maishani mwako mote. Inshallah kipindi kijacho nitakuelezeni namna ya huu mti mkuu unavyoweza kutengeneza dawa ya kumtoa mtu katika uchawi. Ima ye mwenyewe hajui kama ameshatolewa katika uchawi, yeye anakuwa anajua bado ni mchawi, lakini kufanya mambo yake ya kichawi hawezi, na wenzake wanakuwa wanamuuliza, wewe vipi, mbona huhudhurii katika vikao? Atashangaa, jamani, mimi najitahidi sana niweze kuhudhuria katika vikao vya kichawi, lakini nashindwa. Wao watajaribu kumuingiza tena katika chama chao cha uchawi, itashindikana. Chama chao cha wanga itashindikana. Kwa hiyo hapo utakuwa umemtoa katika uchawi mwanzo mwisho, mpaka anaingia kaburini atakuwa mchawi. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.